Mambo vipi? Hii ni The Return of Zenji Flavor kutoka hapa Jungle Paradise Mbweni Room Zanzibar, ikiwa ni tarehe 12 Jumamosi ya kipekee ambayo tunaenda ku make history katika tasnia ya hapa nyumbani Zanzibar. Bango linajieleza The Return of Zenji Flavor. Of course, MiniTalkTz tumeshatia team hapa kwa ajili ya kukusogezea zile zinazoendelea katika event hii. Kumbuka msanii Brand Boy, hii itakuwa ni EP yake ya kwanza baada ya kusainiwa katika lebo ya hapa nyumbani Zanzibar inayofahamika kama Stone Town Records. Nikwambie tu mtazamaji wetu ambaye uko hapo nyumbani sasa hivi umepoa, basi ingia pale YouTube hakikisha umesha subscribe, lakini pia kupitia mtandao wetu wa Instagram tunatumia kama MiniTalkTz. Leo tuko live hapa Mbweni Rooms Jungle Paradise Zanzibar. Bana, hapa tulipo ndo sehemu ambapo tutapiga story na baadhi ya wageni ambao wataingia katika kushuhudia nini Brand Boy ametuandalia kwa siku ya leo. Kumbuka ni The Return of Zenji Flavor na wageni tayari wameshafika. Habari, mambo vipi?
Safi sana. Kwema.
Kwa faida ya watazamaji ungejitambulisha, sisi tunakufahamu.
Kwa majina anaitwa Abdul Hamid Mzee, au maarufu wangu ni Atham. Niko na dada yangu hapa. Sisi tunatokea katika taasisi inayoitwa Zanvekei. Ni miongoni mwa wadhamini wa hili tukio kubwa la kihistoria katika kurejesha ladha ya muziki wa Kizanzibari ambao tunaita Zenji Flavor. Kwa hiyo tumefarajika kutoa sapoti yetu, kuwa miongoni mwa wadhamini na kuonyesha kuwa tuna imani na ni wazalendo wa taifa letu la Zanzibar katika utamaduni na sanaa.
Okay. Dada, mambo, umependeza.
Poa. Asante.
Kwa faida ya watazamaji ungejitambulisha.
Kwa majina naitwa Noreen Rodrick Moshi, ni Acting Managing Director wa Zanvakey, ambao ni miongoni mwa sponsors kwenye hii event yetu ya leo ya The Return of Zenji Flavor. Tunafurahika kuwa hapa, tunafurahi kumsapoti kijana mwenzetu and we are looking forward kusi mambo mazuri sana kutoka kwake.
Labda nataka nifahamu first time mnapokea ama mwaliko, mlijisikiaje kwanza?
Tulifarajika sana. Tumekuwa tukitoa support kwa vijana wenzetu na taasisi mbalimbali, lakini tunaweza tukasema hii ni mara yetu ya mwanzo kuonyesha support katika tasnia ya muziki, na ni tasnia kubwa, lakini kwetu sisi imeonekana kuwa kuna changamoto mbili tatu, na sisi ndio wa kuzikabili hizo changamoto. Kwa hiyo tumefarajika kwa kuwepo hapa, kujumuika na vijana wenzetu pamoja na uongozi mzima wa Stone Town Records katika kusupport hii EP launching ya The Return of Zenji Flavor.
MiniTalk, just do it.